Head to head, yes, favorite atakuwa ni Yanga kwenye upande wa engo nne tofauti. Amekuwa anafanya vizuri kwenye michezo ya ligi kuliko Simba, si tu kwenye dabi, kiujumla yake. Ndio maana misimu mitatu mfululizo Dar es Salaam Yanga Afrika ndio mabingwa, si ndivyo? Lakini ndio bingwa mtetezi, si ndivyo? Lakini katika mechi tano zilizopita Simba amepata ushindi mchezo mmoja ambao ulikuwa no, amepata ushindi wa ligi ambao ilikuwa 2-0 2023, mchezo wa mwisho wa ligi. Unaokumbuka 2-0, Kibu Dennis na Henock Inonga Baka. Alafu kuna mchezo wa ngao ya jamii kule Tanga Mkwakwani, ambao huo mchezo uliisha kwenye dakika 90 nyau nyau, ukaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, Simba akapata ushindi. Ukitoka ushindi huo uliofuatia ndio watano baada ya Gamondi kuanza kazi sasa, baada ya ngao ya jamii kulalamika kwamba hakufungwa ndani ya dakika 90. Kwa baada ya hapo Simba hajapata matokeo, si ndio? Baada ya hapo tunaona tu Yanga akiendelea kupata nini? Matokeo ya ushindi, hata sare na suluhu hatujaona tena. Kwa hiyo ni Simba alishinda 2-0 mitano ya mwisho. Akashinda ngao ya jamii kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Yanga akashinda 5, alafu kuna 2-1, kuna 1-0. Kwa hiyo michezo mitano ya mwisho Simba akashinda 2, Yanga akashinda mitatu. So tunaenda ukisema ni underdog kwa sababu ya mlengwa huo. Hiyo kigezo cha pili. Kigezo cha tatu, nani ana performance general kubwa kuliko mwenzie? Yes. Ukiangalia Simba kwa ligi ya msimu huu ameanza vizuri. Yes, amepata sare dhidi ya Coastal Union, lakini unamweka daraja gani Coastal Union msimu huu? Coastal Union msimu uliotamatika 23-24 ni top 4 ambaye alienda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na Simba alikuwepo michuano hiyo. Lakini Coastal Union hakufanikiwa kuendelea, Simba amevuka kwenda hatua ya makundi, si ndio? So tunaamini kwamba Simba naye msimu huu sio mnyonge. Nikiweka mzani wangu underdog unajua ni zaidi ya 70 to 30%. Underdog, ukitafsiri underdog ni asilimia 70 plus kwa 30. Yani asilimia 70 80 kwenda huko ndio hiyo underdog. Lakini kama unapata 50-50 hiyo sio underdog. 60-40 sio underdog. Na huu mchezo ukiachana tu na kwamba nauweka kwenye 40 to 60, lakini pia nauweka ni dabi. Kwa hiyo nikija nikiupa thamani ya dabi, nikiupa thamani ya dabi na uweka 50-50. Yes, lakini nikiweka current form, performance head to head, mafanikio ya timu na timu, mchezaji kwa mchezaji, numbers, mafanikio ya ubingwa, yes, nitaiweka 60 to 40. Nampa Yanga kwa sababu katika michezo mitano Yanga ameshinda mitatu, Simba amepata ushindi michezo hii miwili. Yes, pengine sio ndani ya dakika 90, lakini ushindi ni ushindi tu, kwa sababu tena ulimpa ngao ya jamii Simba. Kwa lazima uheshimu hiyo. Yeah. Kwa kwenye kimchezo mafanikio numbers 60 to 40 Yanga nampa. Lakini nikiweka dabi naweka 50-50.
Yanga ina wachezaji wengi ambao wamecheza dabi, lakini pia kwenye huo ushindi wa mara mbili mfululizo katika msimu uliopita na msimu huu wachezaji hao walikuwepo. Kikosi cha Simba wachezaji wengi hawajaweza kuwa na ile tempa ya dabi, wachache ambao wapo. Pengine Yanga watapata faida ya kuwa na wachezaji wengi ambao wamezicheza hizi dabi.
Ndio hiyo tunayozungumza sasa, 60 to 40, experience, exposure, confidence, ubora mmoja mmoja mchezaji, mafanikio binafsi ya mchezaji. Kwa sababu hapo ndani kwa Yanga kuna ma MVP mpaka kina Clatous Chota Chama, humo ndani kina Dube ambaye Dube kwa dhidi ya Simba tunafahamu anavyowafanyaga. So ndio maana nikasema kwa mchezaji mmoja mmoja, mafanikio as a team, current form, mafanikio kama klabu, head to head naipa 60 to 40 Yanga kushinda. Asilimia 60 kwa 40. Lakini nikiipa sasa heshima dabi, yani issue ya dabi, unaona nilitoleaga mfano last week, mchezo wa Manchester City na Manchester United. Mafanikio yote na numbers walizonazo Man City, bado Man City anateseka tunapokutana na Manchester United. Tumeona hata Ole Gunnar Solskjaer, Erik ten Hag wanapata matokeo dhidi ya Pep Guardiola. Heshima ya dabi, yani ile dabi ile ina heshima yake, ina ukubwa wake, tension kuanzia kwenye Uongozi, serikali yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni mchezo mkubwa sana, unatikisa nchi. Kuna baadhi ya vitu vinasimama hiyo siku. Yeah, so to me kwa sababu ya dabi 50-50, lakini kwa sababu ya uwezo Yanga na asilimia 60 kwa 40 na nafasi ya numbers na vile vitu kupata ushindi wa mchezo huu. Yeah.
Kuna kauli ya Ateba ambayo yeye alisema anatamani sana kuweza kuwafunga Yanga, lakini pia anaamini kwamba kwenye huo mchezo ataenda kuwafunga. Kauli kama hizi za wachezaji kuongea before game, nadhani zinaenda kuongeza hamasa au upande wa pili wapinzani wataenda kumchukulia na kuwekea mipango mikakati kuona kwamba wanazuia kile ambacho ameweza kuahidi?
No, chachu hiyo ni chachu. Huu ni mchezo wa watani wa jadi. Umeelewa? Kama neno ni utani wa jadi, maana yake maneno pia trashes na nini vipo, sio kwenye football tu, michezo mingi tu kuambizana kwamba naahidi hivi itakuwa hivi, vitu vya kawaida. Ngasa aliwahi ahidi kuhusiana na Simba na akawafunga. Amewahi fanya hivyo Paul Di Canio robo finali ya mechi za FA dhidi ya Manchester United na akawafunga Manchester United. So vitu kama hivyo vipo, yani kuongea, kujinadi, kujipa moyo. Unajua Ateba ana muhali wa kiushindi, ana muhali wa kiushindani. Nilizungumza hii hata mechi goli alofunga dhidi ya Azam. Yes, pass was brilliant, lakini uwezo wa Ateba binafsi wa kiushindani inawezekana sio mahiri sana kumzidi Mukwala, lakini ana muhali wa kushinda, yani ana muhali wa kiushindani. Hiyo inampa nguvu sana. Unaenda kukutana na beki ambao backline ambayo ni very strong. Yanga wana backline ngumu sana sana sana, kwa sababu ndio ambayo imeconcede kwa miaka mitatu mfululizo magoli machache zaidi kwenye ligi yetu hapa Bongo. Sio, unanielewa vizuri? Na hii limeenda mpaka kwenye qualify zote hizi zilizofanyika msimu huu, Yanga hajaruhusu goli hatua za kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa. Sio, unanielewa? So mimi sisemi kwamba haiwezekani Ateba kushinda, anaweza akafunga goli. Mabeki wa Simba wataweza kuwazuia safu ya ushambuliaji na viungo vya Yanga kuto kupata goli.
Hilo ni
Umenelewa? Numbers zitawakataa Simba. Numbers zitawakataa Simba. Hem, tuangalie eneo la ushambuliaji la Yanga. Wana Khalid Aucho. Tunaanzia ni kiungo kwenda kule. Khalid Aucho sio mara ya kwanza kutoa assist dhidi ya Simba. Hadi Gwede aliwafunga Simba kwa assist ya Aucho.
Tunakumbuka hii.
Inakumbukwa hiyo eh? Haya. Twende kwa Max. Amewafunga Simba na kuassist dhidi ya Simba tangu amefika, yani Simba kwao sio issue. Mara ya mwisho amefunga goli la ngao ya jamii.
Sawa sawa.
Prince Mpumelelo Dube sio jana sio juzi, si yani yeye big match player.
Sio Yanga.
Mzize kawafunga Simba. Umeelewa vizuri? No, Mzize hajawahi kuwafunga Simba. Mzize amewahi assist against Simba mara mbili kwenye zile tano. Tunakumbuka vizuri? Aliassist mara mbili kwenye zile goli tano. Kwa tayari manake ana mchango dhidi ya Simba. Tumzungumze Musonda, amewafunga Simba hajawafunga? Piga weda moja hatari sana katika zile chuma tano. Pacome sio tu kuwafunga kwa penati, lakini kuwanyanyasa mpaka Uchama alikuwa akinyanyaswa na Pacome. Azizi ndo tutazungumza maneno hapa tutakufuru. So Mudathiri kasha assist dhidi ya Simba. So wana safu ambayo kama unavyodai experience always, na wachezaji wa hizi mechi kubwa unapoona na nafasi ya kuperform mara nyingi kwenye hiyo michezo, huwa makocha wenye akili wana tabia ya kuwatumia kwenye hiyo michezo mikubwa, kwa sababu wanaamini ana ile confidence, kashazoea, anajua pa kupita kwa kupenya. So kwangu mimi
Una
naamini mchezo utakuwa mzuri. Kwa nini? Hawa wana njaa, wanahitaji kufuta huo ufalme, wanahitaji kufuta huo ufalme.
ufalme.
Wana timu ambayo inaendelea kuimarika, na hii inaweza ikawa ni starting point yao ya kurejesha makali yao, kwamba wanaamini ukimbonda Yanga ambaye ndio bora kwa sasa Afrika Mashariki kwa sasa kwa miaka mitatu mfululizo, umeelewa eh? Ukimbonda Yanga maana yake ni rahisi kuwa na confidence timu yoyote kuiona kwamba unaweza kuipiga.
Yanga. Pia morali nje ya uwanja.
Inakuwa yes, mashabiki, uongozi ni nafasi sasa. Hata unajua vitu Vikienda vizuri, smooth, hata maugomvi ugomvi na shida shida kwenye maneno maneno yanapungua. Nadhani ulimsikia tajiri yao wenyewe mara ya mwisho, tuacheni fitna, tuacheni nini. Sasa hizo fitna, kama tajiri mwenye fedha ambaye ni rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi na ndo anatoa fedha mwenyewe anakwambia kuna fitna, vipi wewe ukatae kwamba Simba hakuna fitna? Sio, unanielewa? Kwa ukipata ushindi dhidi ya timu bora inakupa ile hali ya kuona kwamba sasa okay, inawezekana kutoka hapa kusogea.
Simba kumfunga Yanga au Yanga kuendelea kumfunga Simba?
Maumivu makali yatakuwa ni kwamba basi Yanga imeshindikana kama atapata ushindi mnono dhidi ya Simba. Yanga imeshindikana. Kauli ya kwanza itakuwa ni hiyo. Lakini kama Simba atapata ushindi sasa maswali yataanza kuwa mengi. Yanga wameanza kuchoka au Simba imeimarika zaidi au inakuja itaenda kuwa wapi, kwa sababu bado haijaungana vizuri. Maanake kama utapata ushindi dhidi ya Yanga na trend alionayo ya matokeo ukiachana na sare aliyoipata dhidi ya Coastal Union kudondosha alama 2 kwenye ligi kuu mchezo uliopita, naamini wakipata ushindi wowote dhidi ya Yanga, kuna maneno yataongeleka mengi sana mitandaoni. Itakuwa story kubwa sana sana, story kubwa sana Simba akipata ushindi dhidi ya Yanga sasa hivi. Kwanza atakuwa amefuta ufalme ambao ulikuwa unaendelea. Pili, itaaminisha kwamba sasa kweli kocha Fadlu ni mtu na usajili uliofanyika sasa hivi ni mahiri. Yes.
Ukitazama Simba na Yanga ni sehemu gani kwenye mchezo unaona hapa, yes, hapa kutakuwa na bato kali?
Eneo la kati alinitishi sana kwa sababu Simba wana wachezaji wengi wazuri, wamesajili wengi wazuri wengi eneo la kati, lakini bado chemistry. Yani hainiambii kwamba lazima kuna mtu atacheza ukimwacha Bruno Fernandes, Debra peke yake. Debra ndo ananionyesha kwamba ana uhakika wa kuanza 100%. Bado wengine haijaniambia kuna ulazima wa kuanzishwa. Sijui ataanza Kagoma, sijui Aweso atapata nafasi, au sijui yule mwingine nani yule namba Okejepha. I'm not sure. I'm not sure. Lakini Ahoua yes, kwa sababu ya numbers atakuwa pale. Ahoua yes, ana nafasi hiyo, lakini Ahoua nikiangalia na backline ya Yanga na upole wake ule kuna mtihani, lakini Yanga kama Yanga, Yanga kama Yanga wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri sana sana eneo la kati.
Kama Yanga.
Wamecheza kwa muda mrefu, mwaka wa tatu unaenda, afu Aucho unaenda mwaka wa 4 2024 kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi ya ligi ya kwanza, si ndio, mzunguko wa awali, tukikumbuka ndani ya mwaka huu 2024 zimeshachezwa mara mbili dabi hizi. Kuna mchezo wa ligi ambao ulikuwa na matokeo ya 2-1, alafu kulikuwa na mchezo wa ngao ya hisani au ngao ya jamii wa matokeo ya 1-0. Lakini zote hizi moja kati ya dabi ambazo zilikuwa na ushindani, ukiachana na ile ambayo ilikuwa ya mwaka jana 23 Novemba 5 ambayo ndo kidogo ilikuwa imekaa na upande mmoja. So kwa upande wangu niko tayari. Leo ni Oktoba 17, tumesaliza siku moja tu ya Ijumaa. Jumamosi tuamkie kwenye mtanange huu mkubwa kabisa, si tu Tanzania na mipaka yake, lakini Afrika Mashariki, Afrika kiujumla na duniani, kwa sababu sisi tunafanya hizi habari za michezo, tuna ndugu zetu na marafiki zetu na majamaa nje tofauti tofauti, tunachekiana kwenye WhatsApp, kwenye magroup tofauti tofauti, Instagram huko DM, watu wakiwa na hamu kufuatilia mchezo huu. Na sasa hivi access ya kupata michezo hii ni rahisi kabisa, una stream na mambo mengine yanaendelea, of course, yeah.